Jenerali mliopo kazini na wastaafu, maafisa na askari wote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapiganaji wa nawashukuru. Mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mungu tujalia leo sana. Ndugu zangu, nimepewa taarifa na nimemsikia CDF akisema kwamba tulipoanza mazoezi haya tulianza na wenzetu wa China. Tulianza nao mazoezi na baadaye tukamaliza wenyewe. Wakati nilipofanya ziara kwenda China, tulikuwa na mazungumzo mazuri kwa upande wa ulinzi na usalama, na nataka kuambia kwamba bado kuna mazuri yanakuja kutoka kwa wenzetu. Vile vile nafurahi kusikia kwamba tumeshirikiana na rafiki zetu wa China kwenye mazoezi ya baharini na nchi kavu. Kupitia mazoezi hayo tumebadilishana uzoefu kuhusu mbinu mbalimbali za kupambana na ugaidi, uvuvi haramu, uharamia, usafirishaji haramu wa watu na madawa ya kulevya. Kwa kuzingatia kuwa matishio ya kiusalama yanabadilika, maeneo hayo yaliyochaguliwa CDF ni maeneo muafaka kufanyiwa mazoezi. Hongereni sana. Ndugu makamanda na wapiganaji, nyote mnafahamu kwamba wakati wa amani ndio wakati wa kuimarisha jeshi letu. Ndio maana mara nyingi ninapohudhuria matukio kama haya huwa nakumbuka sana rejea na Mwalimu Nyerere alisema, na nanukuu, alisema vita sasa imekwisha, lakini kusema hivyo maana yake si kusema kuwa twaweza kulegeza mkanda. Hatuna wazo lolote la kumvamia mtu yoyote, lakini ni vyema kuwa tayari wakati wowote kwa lolote linaloweza kutokea. Hilo ni funzo moja kubwa tulilolipata kutokana na vita hii. Sasa napohudhuria mazoezi ya namna hii, nakumbuka maneno haya, na maneno haya CDF tunapaswa kuyakumbuka muda wote, na kutumia maneno haya tutayarishe jeshi letu muda wote. Kwa mazoezi haya yamenipa faraja sana. Nimefurahi sana pia kwa mpangilio mzuri wa zoezi na namna ngome ya adui ilivyoweza kushambuliwa kupitia shambulizi la kunuia la mchana. Zoezi letu limefana sana. Nilikuwa naangalia, nisipoona natumia kile kiona mbali, naona vijana wanavyosonga, nimeona mpangilio wa kutanguliza mizinga mikali, mizinga ya kawaida, vifaru, alafu wapiganaji nyuma. Nimefurahi sana. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa ulinzi wakati vitu vinanguruma, ananiambia huogopi mheshimiwa? Nikamwambia naona fahari kubwa sana, kubwa sana. Nilikuwa nasikia raha sana, na nilikuwa nimewatoa pale, nimewapeleka kwenye maeneo ya vita. Kana muuliza CDF, hawa wakifika DRC wanakuwa hivi hivi? Akasema kuliko hivi. Nikajisikia fahari sana. Kwa hiyo vijana wangu wapiganaji, mmenifurahisha sana, na nimeelewa CDF akija na kilio cha kununua vifaa, sasa nimeelewa CDF. Alikuwa akija naangalia listi yangu ya miradi ya maendeleo kwanza, kuna wapia CDF tu naona nilivyoshikwa, lakini sasa CDF nimekuelewa sana, na nadhani ndio maana mmenitaka nije nione mwenyewe. Ndugu zangu maafisa na wapiganaji, zoezi hili limefanywa na maafisa na askari wa jinsia zote. Nilikuwa nasikia visauti vikali, namuuliza CDF kuna wanawake? Anambia ndio wapo kule uwanja wa medani. Nikasema ndio, sawa sawa jeshi letu, kwamba halibagui na askari wa kike walioingia kwenye uwanja wa medani, kwamba nyinyi sio wanawake, nyinyi ni askari.
Mnakuwa wanawake mkivua magwanda. Mkivua magwanda nje ya jeshi nyinyi ni wanawake. Lakini tukivaa magwanda na tukiwa ndani ya uwanja wa jeshi sisi ni askari. Mmenifurahisha sana mlichokifanya. Mmefurahi sana. Na naomba sasa mwape moyo wengine waje jeshini na wasiogope lolote, kwa sababu kama mmeweza wote wengine wanaweza wakaweza. Ndugu makamanda na wapiganaji, baada ya kusema hayo, sasa niwahakikishie kwamba mbele tunakokwenda tutaendelea kujenga jeshi madhubuti zaidi na lenye maafisa na askari wenye weledi, ari na zana bora zaidi za kupambana na adui. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza, jeshi imara zaidi linatokana na dhamira ya kweli, moyo wa kujituma na uchumi imara zaidi. Hivyo kadri tunavyoongeza bidii katika kujenga uchumi wa nchi yetu, ndivyo tutakavyoendelea kuimarisha jeshi letu kuendana na ukuaji huo wa kiuchumi. Jambo la kutia moyo ni kwamba changamoto zinazotukabili kama nchi tunazitambua, na huo ni ushindi wa kwanza. Zaidi ya hapo, tunayo dhamira ya dhati ya kuzitafutia ufumbuzi. Vivyo hivyo, changamoto zinazolikabili jeshi letu tunazifahamu na tunazifanyia kazi. Kufanyika kwa mazoezi haya pia ni sehemu ya kuhakikisha umadhubuti wa jeshi letu. Ninawataka sasa tuendelee kulinda misingi ya kuanzishwa kwa jeshi hili na kuendelea kudumisha nidhamu, utii, uaminifu na uhodari uliopo sasa. Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania litaendelea kuwa jeshi la wananchi, litaendelea kuwa jeshi la ukombozi, litaendelea kuwa jeshi la kulinda amani nchini. Na kupitia mafunzo ya medani kama haya, jeshi letu litaendelea kuwa darasa kwa Afrika na dunia kwa ujumla kuhusu uhodari, weledi na nidhamu jeshini. Makamanda na wapiganaji, kabla sijahitimisha hotuba yangu, niwapongeze tena kwa zoezi zuri lililofana. Kwa leo itoshe kusema kwamba nimefarijika sana kujionea namna yale mambo manne anayotakiwa kuwa nayo askari, yaani nidhamu, utii, uaminifu na uhodari, yanavyojitokeza kwa vitendo. Kwa hiyo kwa leo nimeshuhudia haya na nimefarijika sana. Vijana wameonyesha nidhamu ya hali ya juu, walitii maelekezo ya wakuu wao, wakafanya walioelekezwa kwa uaminifu na kutekeleza kwa uhodari mkubwa. Hongereni sana. Niwapongeze pia kwa matukio mbalimbali ya kuadhimisha miaka 60 ya jeshi letu. Nikiwa Amiri Jeshi Mkuu, panapo majaliwa kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 60 nitajumuika nanyi tuzungumze kwa urefu zaidi kidogo kuhusu mapitio ya jeshi letu, tulipo sasa na mbele tunakoelekea. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa zoezi la medani la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania sasa limehitimishwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu hapa Msata. Mungu libariki Jeshi la Wananchi Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapiganaji imara. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.